Leo test imefika mpaka watu sasa wako kwa hospitali. Imetoka kwa street, imetoka kwa set, sasa watu wako kwa hospitali. Ikitoka kwa hospitali watu naenda kaburini. Ikitoka kaburini watu naenda kuoana. Hao ni aje? Leo test ina move tu. Imetoka kwa street, imetoka kwa street. Zimekuja kwa set, imetoka kwa set. Zimeenda sasa kwa hospitali. Sasa tunangoja iende kaburi. Huyu mtu anajiita Dimpopo. Baba Gwashi, Baba Max, Baba nani sijui. Kila mahali hakuna mtoto, kila mahali anakuwa tunaweka hii, tunaweka hii, tunaweka hii, tunaweka hii. Kila mahali ana promise watoto, kila mahali anawacha mbegu. Kama watu wa bottom promise kila mahali. We promise you 20 billion, we promise you 50 billion, we promise you 1 trillion, we promise you this and this. Ndio hii. Huyo atakikuwa mgonjwa hakuna hasara. Hata akikufa hakuna hasara. Kwa sababu gani? Uchafu amefanya kwa hii juu ya ardhi. Kama hii kitu ni ukweli. Kama hii kitu ni ukweli, uchafu ambao huyu jamaa amefanya kwa hii juu ya hii ardhi, hata akikufa no big deal. Hata Mwenyezi Mungu anaweza pea mvua inyeshe sana. Kwa sababu gani? Kiumbe mbaya imetoka kwa juu ya ardhi. Huyu amezini kila mtu, amelala na kila mwanamke, amezaa na kila mwanamke, rika ya watoto wake, rika ya nyanya yake, rika ya bibi yake, rika zake, ametembea na kila rika. So huwa akikufa, akikuwa mgonjwa, hakuna hasara. According to me, hakuna hasara. Niko na sababu zangu, na kila mtu ako na sababu yake inaweza toa, na uko free kutoa sababu yako. Sababu yangu ya kusema haya ni haya. Huyo akikufa ni kitu muhimu sana. Ni kama kutoa uchafu kwa barabara, ni kama kutoa wawizi kwa nchi. Kwa sababu gani? Huyu amezini, amefanya umalaya kila mahali, kila mahali amefanya kwa haba. Kwa hiyo Nangi amepitia wapi wapi, amepitia, amefanya ukahaba international, amefanya ukahaba ndani ya nchi, hali amecheza ukahaba in and away, home and away, amecheza zote. Kama si Kenya ni Tanzania, kama si Tanzania ni Uganda. So hata akikufa hakuna hasara, hata akigonjeka hakuna hasara, hata akikondeka hakuna hasara, hata akikuwa mwendawazimu hakuna hasara. Ni faida kwa nchi. Kwa sababu gani? Uchafu umetoka. Huyo sasa hata kipimwa apatikane na kaswende, apatikane na kisonono, apatikane na ukimwi, apatikane na corona, itatibu gani, ni gani itatibu, gani utatibu na gani utawacha, gani itamuua na gani itamponesha, gani itamkondesha na gani itamunonesha. Kwa sababu gani? Huyu ni international sex worker. Jipopa ni international sex worker. Jipopa international malaya sugu. Jipopa is a national mkahaba. So mimi hata watu anamuonea huruma sijui nini, hata ukiangalia hospitali pia anaongea. This is a pretending. Kuna things nyingi sana. Ndio maana siku hizi si concentrate sana kuma analyze malaria test. Kwa sababu gani? Tumeshajua ukweli yao na tumeshajua uongo zao. So vitu nyingi tunanyamazia tu. So vitu zingine lazima tujue inakuwaje. So kitu kama hii, hani yeye ni mgonjwa sijui yeye ni nini, hizo we don't care. Akufe asikufe, we don't care. Agonjeke asigonjeke, we don't care. Akonde asikonde, we don't care. Malipo ni hapa hapa. Hakuna siku utaenda kulipwa huko. Unalipwa huko huko juu ni hesabu. Watu inahesabiwa. Kitabu yako unapewa kwa njia, kitabu yako unapewa kwa mkono yako. Ukipewa na mkono ya kushoto, ukipewa kwa mkono ya kushoto, moto jahannam. Ukipewa na mkono ya kulia, unaingizwa paradise, peponi. So, Dipapa, according to me, I don't feel huruma kwako.
I don't feel anything kwako, I don't see anything kwako ambao tunaweza muonea huruma. Fanya vile unataka, kufa, hata ukikufa kitambo, hata ukikufa kitambo, hata si sahi. Hata ukikufa kitambo si sahi. Sahi tungekuwa tuna.